Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa tunamwangazia mwanaharakati msichana Zulaikha Patel mwenye umri wa miaka 19 anayepambana na ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Na kwa upande wa kujifunza Kiswahili, leo tutakwenda BAKITA nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa methali semayo kufa kwa mdomo mate utawanyika. Karibu. Naam, ni Jumaa tarehe 7 mwezi Januari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha basi, karibu tuwe sote katika habari za UN, na kama ilivyo ada kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tunakwenda nchini Afrika ya Kusini kumwangazia msichana anayepambana na ubaguzi wa rangi. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Wiki tatu baada ya kimbunga Odette kinachofahamika kimataifa kwa jina la Rai kuharibu eneo kubwa la nchi ya Ufilipino, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP kupitia taarifa yake iliyotolewa hii leo katika mji mkuu wa nchi hiyo Manila, limeonya kwamba lishe na uhakika wa upatikanaji wa chakula viko hatarini katika jamii zilizo katika maeneo yenye hali ngumu ikiwa mahitaji ya haraka ya chakula hayatawafikia katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Brenda Barton ambaye ni mkurugenzi wa WFP nchini humo amesema mikoa 11 kati ya mikoa 17 ya Ufilipino iliathiriwa mno na kimbunga hicho. Katika taarifa nyingine, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa misaada ya dharura OCHA imeonya kuwa takriban watu bilioni 6 walioko katika maeneo yaliyoathiriwa na ukame mashariki na kusini mwa Ethiopia watahitaji msaada wa kuokoa maisha katika mwaka huu wa 2022. Kiujumla, OCHA imesema zaidi ya watu milioni 6.4 wanakadiriwa watahitaji msaada ukiwemo wa chakula hasa katika mkoa wa Somali, Oromia Mashariki na Oromia Kusini. Na naibu kamanda wa vikosi vya ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR MINUSCA, Meja Jenerali Maia Pereira amewatunikia sarafu ya ujasiri baadhi ya walinda amani kutoka Tanzania wanaohudumu katika kikosi cha tano Tanbat tano, ikiwa ni ishara ya kuridhishwa na utendaji kazi wao pamoja na ujasiri katika kutekeleza majukumu yao. Waliotunukiwa sarafu hiyo ni Meja Amulike Nelson Kabale,
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo aliyenifanya kazi yangu hii kuonekana.
Captain Masud Petro Mswago,
Kwangu ni kitu kikubwa sana kwa kufikia hatua ya kutambuliwa kwa utendaji kazi, uchapakazi na uongozi wa juu kabisa wa Umoja wa Kimataifa.
Koplo Ali Swad Mwamtogole
Kwanza sikutarajia, lakini mimi ni mwanajeshi niliyepitia mafunzo mbalimbali. Ni wajibu wangu kutekeleza majukumu ninayopewa.
na Private Amini Wilbert Amin.
Na hii ni chachu ya kuendelea kufanya kazi kwa uhodari, ujasiri na weledi wa hali ya juu.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutapata fursa ya kujifunza lugha ya Kiswahili. Tutakwenda nchini Tanzania na ufafanuzi wa methali semayo kufa kwa mdomo mate hutawanyika. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, video na makala. Mimi ni Assumpta Massoi.
Tunasonga mbele basi, na sasa umewadia ule wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunakwenda nchini Afrika Kusini, hususan katika jiji la Pretoria ambako tunakutana na msichana Zulaikha Patel ambaye anaendesha harakati za kupinga ubaguzi wa rangi tangu alipokuwa na umri wa miaka 13 akiwa shule ya sekondari ya wasichana Pretoria mnamo mwaka 2016, ambako yeye na wasichana wenzake weusi pamoja na ambao wana mchanganyiko wa rangi walikuwa wanabaguliwa hata kwa aina ya nywele walizonazo au nywele zao. Mahojiano yaliandaliwa na kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC Pretoria nchini Afrika Kusini, yanaelezwa kwa lugha ya Kiswahili na Arnold Kayanda.
My name is Zulaikha Patel.
Huyo ni Zulaikha Patel, msichana mwenye umri wa miaka 19 hivi sasa, raia wa Afrika Kusini.
I am an anti-racism and social justice activist, and I'm an author as well as a speaker. I would say that I'm a young person that loves the idea of and I'm an author as well as a speaker.
Anasema yeye ni mpinga ubaguzi wa rangi, mwanaharakati wa haki za kijamii na pia mwandishi wa vitabu na vilevile mzungumzaji katika hadhara.
I would say that I'm a young person that loves the idea of freedom and what freedom should be, that that love has blossomed into activism towards injustice.
Ningesema kwamba mimi ni kijana ninayependa wazo la uhuru na uhuru unapaswa kuwa nini. Ndivyo anavyoendelea kujipambanua akiamini katika upendo kuchanua na kuwa harakati kuelekea kuondoa ukosefu wa haki.
Pretoria High School for Girls is a public school
Msichana huyu miaka michache iliyopita mnamo mwaka 2016 akiwa na umri mdogo tu wa miaka 13 aliongoza mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi katika shule ya sekondari ya wasichana ya Pretoria. Ni shule ya umma iliyoko mjini Pretoria nchini Afrika Kusini, na msichana huyu anaamini vitendo hivyo havikuanza katika mwaka huo wa 2016 na havikuwa vinatekelezwa katika shule hiyo pekee.
We got to a point whereby conditions got so intense that we were no longer able to breathe and we're no longer able to
Tulifika katika wakati ambapo hali zetu zilizidi kuwa mbaya sana, hata hatukuwa na uwezo wa kupumua tena na hatukuweza kukubali kwamba hizi ndizo hali ambazo tunapitia, anaeleza msichana huyu akikumbuka madhila walioyapitia kiasi kwamba ilifika wakati wakaambiwa kuwa nywele nyingi za Kiafrika na hata mtindo wa kusokota nywele za Kiafrika hauruhusiwi shuleni, na kuongeza chumvi kwenye kidonda, wakazuiliwa kufanya mazungumzo yao katika lugha za Kiafrika kamwe.
to a point whereby we were once told in an assembly that afros and dreadlocks are not permitted. And then furthermore, we were also told that we're not allowed to converse in African languages at all. We were further told that black girls are not allowed to congregate in groups of 3 or more because when we congregate in groups, we look intimidating. And so what we did was we planned a silent demonstration for the 20 congregate in of 3 or more because when we congregate in groups, we look intimidating.
Pia tuliambiwa kwamba wasichana weusi hawaruhusiwi kukusanyika katika vikundi vya watu watatu au zaidi, kwa sababu tunapokusanyika katika vikundi eti tunaonekana kuwa watu wa kutisha, anasema Zulaikha Patel. Kwa hivyo Zulaikha anaeleza kuwa walichokifanya ili kupambana na hali hiyo, walipanga maandamano ya kimya kimya, ambapo mnamo tarehe 26 mwezi Agosti mwaka 2016 walifika katika shule yao wakiwa wamevalia nguo nyeusi juu hadi chini, ikiwa ni ishara ya kuonesha kupinga yanayoendelea.
And so what we did was we planned a silent demonstration for the 26th of August 2016, whereby we arrived at school dressed in all black as a sign of resistance. What then followed was the response from the institution, which came with the hiring of a high-risk security team on top of the security that we already have in the institution.
Anasema siku hiyo shule yao ilichukua hatua kali za kupambana nao, ikakodisha kikosi cha usalama panapokuwa na hali mbaya ya hatari.
Mind you, we're underage black girls, whereby an entire security force is being hired for underage black girls.
Fikiria, tulikuwa wasichana wa umri mdogo, lakini kikakodiwa kikosi kizima cha usalama kwa ajili ya kupambana na wasichana wadogo weusi. Siku hiyo wanafunzi kadhaa walisukumwa sukumwa kwa fujo na walimu na askari, lakini shule kadhaa zilinyanyuka na kulizungumzia swala la ubaguzi wa rangi katika shule zao, na vuguvugu hilo likawa sauti kwa vijana wakati huo, na ndio tulihitaji kuwezesha sauti zetu na kuwawezesha watu kusema pia, anaeleza Zulaikha namna maandamano yao pamoja na kupitia misukosuko mikubwa, lakini yalilipa.
And then we were also further into the day, several students had experienced being manhandled by educators and security. And a number of schools also rose up and also addressed the issue of racism in their schools. And the movement became a voice for the youth at the time, and it was what we needed to enable
Msichana huyo akijiangalia kiundani anaona kwamba harakati zake hazikuanza tu kutokana na kilichotokea katika shule ya wasichana ya Pretoria, bali kwa kuwa ukweli ni kuwa amezaliwa katika mfumo wa kibaguzi, na ingawa neno lenyewe la ubaguzi wa rangi lilifutwa, lakini amepitia katika mfumo wa ubaguzi uliorasimishwa na bado upo hadi leo.
speak out as well. My activism, I believe, I also aware of my surroundings, aware of my surroundings in the country, aware of my position in the country, growing up in an interracial and interracial family.
Lakini pia anasema amekuwa akiyafahamu vizuri mazingira ya nchi yake Afrika Kusini, na kwa kuwa amekuwa katika familia yenye mchanganyiko wa kidini na mchanganyiko wa rangi, mara zote alikuwa anaifahamu vema nafasi yake katika jamii.
So I was always aware of
Kama alivyojitambulisha mwanzoni pia kwamba ni mwandishi, Zulaikha ameandika kitabu kijulikanacho kama My Coil Crown Hair ambacho kinaeleza uzuri wa nywele za Kiafrika au za watu wenye mchanganyiko wa rangi ambazo zimejikunja kunja. Anasema alianza kuandika mwaka 2019 alipokuwa darasa la 11 na kitabu chake kimechapishwa mwaka jana 2021.
I wrote it, I began writing it in 2019 when I was in grade 11, and it was published in April this year.
Hadithi yangu inawakilisha masimulizi kamili ya Kiafrika ambapo wahusika wangu wana majina ya Kiafrika na inaonyesha katika uhalisia wa Kiafrika vema.
My story represents a full-on African narrative where my characters have African names, and it shows in African reality positively.
Nilitaka pia ujumbe ambao ulikuwa kiini cha vuguvugu mwaka 2016 ulioandikwa kama rejeleo la kudumu la mtoto wa kike mweusi.
And I also wanted to have a message which was at the heart of the movement in 2016, documented as a permanent reference for Black girl child.
Na pia nilitaka kutimiza ndoto yangu ya utotoni kwa sababu nilianza kusoma nikiwa na umri wa miaka 4 na nilipoanza kusoma sikuwahi kuona vitabu vilivyowakilisha ukweli wangu, anasema.
I also wanted to fulfill my childhood dream because I started reading at the age of 4. And when I started reading, I never seen books that represented my reality.
Kwa maelezo yake mwenyewe, msichana huyu anasema mipango yake ya siku zijazo ni kuendelea kuandika na kusimulia hadithi.
My plans for the future are to continue to write and tell stories, and to continue to write books.
Ana matumaini ya kuhitimu masomo yake ya juu na kufanya kazi kuelekea kuwa mtetezi wa haki za binadamu.
I do hope to graduate and then work towards becoming an advocate, a human rights advocate.
Anahitimisha akisema, kwa hivyo ninaamini kwamba lazima tuwe wapinga ubaguzi wa rangi Na sio tu wasio na ubaguzi wa rangi.
So I believe that we must be anti-racist and not just non-racist anymore.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea makala hayo na pongezi kwa Zulaikha kwa kutokata tamaa kupambana na ubaguzi wa rangi. Na sasa basi ni wakati wa kujifunza Kiswahili kupitia neno la wiki, na leo tuko BAKITA, yaani Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa baraza hilo, akitupatia ufafanuzi wa methali semayo kufa kwa mdomo mate hutawanyika.
Kufa kwa mdomo, mate hutawanyika. Ikiwa mtu anafariki, mdomo wake hautakuwa na uwezo tena wa kuweza kuyazuia mate kutoka nje. Methali hii inatumika sana pale kiongozi au mtawala anapoondoka mahali, na hapo mahali alikuwa amejenga misingi mzuri au msingi muhimu, hukosekana sana na huenda mambo yasiwe kama yalivyokuwa awali. Shughuli inayokosa kiongozi haiwezi kwenda vizuri. Misingi aliyokuwa amejiwekea kiongozi kwa ajili ya manufaa ya watu wengine, hata hasa katika siku za mbele, inaweza ikabomoka kutokana na kuondoka kwake. Kwa hiyo kufa kwa mdomo mate hutawanyika. Lengo hasa ni kuonyesha kwamba pale jambo linapokuwa haliendi sawa, maana yake ni kwamba aliyekuwa msimamizi katika jambo hilo ama kaondoka katika madaraka aliyekuwepo, ama kajiuzuru, ama katangulia mbele ya haki.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo, na kufikia hapo basi sina la ziada hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika Twitter rambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN kwa wiki nzima, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.